Pengine katika hali hiyo ya kiulinzi wa Kenya kutoachiana nafasi au kutofanya makosa sana imewafaidisha kwa kiwango gani?
Kwa kiwango kikubwa na ndio kitu ambacho kimewafanya mpaka sasa hivi kuwa vinara kwenye kundi A, kwa sababu jinsi ambavyo walikuwa wanakaba as a team. Yani unaona jinsi ambavyo mipira ya pili wamekuwa wana kwanza kuiwahi, hata kama sio ambaye alifanya kuokoa beki wao wa kwanza, utakuta beki wa pili anakuja ku clear ule mpira, yani kwamba mwachie yeye. Kumekuwa tabia kwamba beki akifanya akiokoa shambulizi la kwanza wakati upo chini, basi mwenzake amekuwa anashindwa kwenda kumsaidia ile jukumu. Kwa hiyo ukiangalia anaweza ka mipira ya pili ile wamekuwa hatari mno kwa upande wa Morocco, lakini ilikuwa wa kwanza wao kuicheza wanakuwa karibu karibu, manake mmoja akiokoa bado kama mpira upo juu inakuwa mtu wa pili kwenda ku clear mpira. Ndio kitu ambacho walifanikiwa. Cha pili ni jinsi ambavyo huharaka wa kufika kwenye matukio, na ndio kitu ambacho kimekuwa bora kuanzia kipa mpaka mabeki. Ndio maana kipa uliona alivyokuwa haraka kuweza kutoka.
Na mlinda mlango wa Kenya ndio ambaye ameibuka nyota bora wa mchezo wa leo eh?
Ya ndio.
Lakini Kenya pia kwa wanifurahisha sana. Kitu kingine ni kuhusu uwezo wao mzuri wa kuhesabu yale matukio au kitu gani ambacho wachezaji wa Morocco wanataka kufanya kwa wakati huo.
Ya kabisa.
Ukiangalia blocking ambazo wamezifanya ambazo ni kwa chini, unaweza kusema kuingia chini ya uvungu wa block mipira mingi sana ambayo walikuwa pengine na madhara.
Ya kabisa.
Kwa asilimia kubwa tuwape hongera sana kwa upande wa Kenya.
Angola mechi iliyopita dhidi ya Kenya ni mechi ambayo uliangalia wacheza mpira mzuri na walilishambulia sana lango la Kenya, lakini angalia Kenya walivyokuwa na uwezo wa kumeza mashambulizi, kitu ambacho leo hii wamekifanya. Yaani kama wamekuwa wanafanya hiyo tabia, si kwamba ni leo tu kwa Kenya. Angola walikuwa bora sana katika mechi iliyopita sana, kama ile mechi mliifuatilia, walikuwa bora katika matukio mengi sana, kucheza mpira, kushambulia box la timu pinzani, nafasi nyingi kutengeneza, lakini angalia jinsi ambavyo Kenya walikuwa na meza mashambulizi mpaka dakika ya mwisho ile wakaja kupata goli ambalo ikawa offside kwa upande wa Angola, lakini Kenya walikuwa pungufu. Na bora hii mechi ya leo kadi walopata Crispin huyo mchezaji wa Kenya ilikuwa ni dakika ya 45 huko, lakini mechi ile ya Angola dakika alipata Marvin dakika 21, wakati wako 1-1.
Kenya ya 21.
Kwa hiyo ilikuwa dakika mapema sana, lakini angalia jinsi ambavyo waliweza kuhimili pressure hiyo kuanzia kipindi cha kwanza dakika 20, kipindi cha pili ikawa ni vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Angola leo hii na jinsi ambavyo Zambia mechi ya kwanza amecheza na DR Congo, kama hajabadilika akacheza vile vile, inawezekana leo tukashuhudia dhahama vile vile.
Congo DR.
FM kutoka